Historia ya Mitume na Maimamu.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha historia ya mitume, na baada ya kutaja yale maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyoulizwa na Mayahudi tukayaelezea. Sasa leo tutajaribu kugusia pale Nabiyullahi Musa alayhi salam alipokuwa ana maswali aliyotaka kumuuliza Nabiyullahi Adamu alayhi salam. Lakini ifahamike kwamba kipindi cha Nabii Musa alayhi salam, Nabii Adamu alayhi salam alikuwa ameshakufa kitambo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana jinsi ya kuweza kuwakutaniza, kwa sababu ye Mwenyezi Mungu akisema jambo liwe linakuwa. Sasa katika hadithi, siku moja Nabiyullahi Musa alayhi salam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkutanize na Adam. Mwenyezi Mungu akakubali jambo lile. Baada ya pale alikutana naye na Musa alayhi salamu akamuuliza Nabii Adam swali hili, akamuuliza akasema, ya abati alam yakhluquka Allahu biyadihi wa nafakha fika min ruhihi wa asjada laka malaikatahu wa amaraka an la ta'kula minashajarati falima asaitahu, kwamba ewe baba yangu, hivi si Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye alikuumba kwa mikono yake na akakupulizia roho yake na akawasujudisha malaika kukusujudia wewe na akakuamrisha usile katika mti ambao alikukataza usile, falima asaitahu, ni kwa nini sasa wewe ukamuasi Mwenyezi Mungu? Qala Adam, Adamu alayhi salam akasema kumjibu Musa, akamwambia, ya Musa, bikam wajadta khati'ati qabla khalqi fi taurati, ni muda gani ulikuta kosa langu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshalitabiri, ameshalitaja katika Taurati yako. Ndugu zangu, tunajua Taurati ni ya Musa alayhi salam, na maneno kama haya vile vile historia ya Musa na Adam, ukiangalia katika Taurati utakuta vitu kama hivi. Sasa Adam akamuuliza swali hili, Musa alayhi salamu akamjibu akamwambia, bi 30,000 sana kabla an khuliqa Adam alayhi salam, kwamba nilikuta kosa lako limeshatabiriwa kabla ya kuzaliwa wewe kwa miaka 30,000. Adamu akamwambia, fahuwa dhaka, ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi nifanye yale makosa nikosee, kwa sababu ilikuwa ni kudura na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, swali kama hilo hilo Jibril alayhi salam alimuuliza Nabiyullahi Adam alayhi salam kipindi tu Adamu alayhi salam alipotolewa katika pepo, alipotoka tu Jibril alayhi salam akashuka akamuuliza maswali kama haya haya Musa aliyomuuliza Adamu alayhi salam.
Akamwambia, Mwenyezi Mungu amekuumba, Mwenyezi Mungu amekupulizia roho, Mwenyezi Mungu amewasujudisha malaika wakakusujudia wewe, Mwenyezi Mungu vile vile akakuozesha Hawa, lakini Mwenyezi Mungu akakupa kila kitu katika pepo ile, akakuamrisha usile katika mti mmoja, lakini wewe ukamwasi Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukafanya vile Adam? Adamu alayhi salam akamjibu akamwambia, inna ibilisa halafa li billahi annahu li nasihun fama dhanantu anna ahadan min alkhalqi au min khalqi llahi yahlifu billahi kadhiba. Adamu alayhi salam akasema kumwambia malaika huyu kwamba Ibilisi alishaapia akatoa kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye kile anachonitaka nikifanye ni kizuri, lakini vile vile mimi sikuwahi kuona na wala sikuwa najua kwamba kuna kiumbe yeyote wa Mwenyezi Mungu anaweza kuapia jambo la uongo. Kwa hiyo Adam akawa amekula tunda kutokana na kwamba hakujua kwamba kuna kiumbe anayeapiaga kwa uongo. Ndugu zangu, haya ndo maswali ambayo aliulizwa Adamu alayhi salam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe kheri tuipate kuifata. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Historia ya